Asanteni sana kutukaribisha hapa na tuna furaha kuwa hapa siku ya leo. Ingawa jana tukiingia mji wa Nyahururu tulipata habari kuhusu ajali ya helikopta. Usiku tumeendelea kupata habari ya kwamba rafiki wetu Johana Ng'eno ambaye alikuwa mbunge wa Emurua Dikirr alikuwa kati ya wale waliokufa kwa hiyo ajali. Kule upande wa Kipsigis tuna marafiki wengi na kumekuwa na kilio usiku kucha, wengi wakisema wana hofu juu ya hiyo ajali. Juzi tulikuwa na ajali ya ndugu yetu Cyrus Jirongo and there was a huge cry in the Mulembe Nation. Tuliuliza wakati huo ya kwamba tuwe na public inquest into that accident ambayo haikueleweka ya ndugu yetu Cyrus Jirongo. Hadi sasa that public inquest has not been done. The investigations that were supposed to have been carried out up to now hatujapata habari, but we are still following up. But we want to join other leaders in asking that there be a proper inquest into the accident ya helicopter imefanyika Nandi that costed the life of a great legislator and a very fiery politician ambaye alikuwa anapigania watu wake, haswa jamii ya Kipsigis. So naungana na ndugu yetu RiggyG in demanding that that inquest ifanywe ili tujue ukweli wa mambo vile umekuwa. Hapa Shamata nafikiri ni mara yangu ya kwanza kuja hapa, lakini nikisikia jina Shamata.